Habari za wakati huu, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mada mezani leo tunaangazia mwamko mdogo wa udhamini kwenye soka la wanawake. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, nafurahi zaidi kukualika sanjari na wachambuzi wangu hapa Gift Macha pamoja na Ali Kamwe. Mmependeza sana.
Shukrani sana.
Natamani pia kusikia maoni watu wanasema nini.
Umependeza pia, umependeza pia.
Asante. Kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook @AzamTVTZ pamoja na Instagram @azamsports2, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kutuandikia maoni yako, kile ambacho sisi hapa tunakijadili, mwamko mdogo wa udhamini kwenye soka la wanawake. Lakini pamoja na hayo, yapo mengineyo ambayo yanaendelea, na leo tunajikita zaidi hapa nyumbani Tanzania. Tarehe 5 ndio tarehe ambayo CAF aliwaambia wanachama wake angalau kufikia tarehe hiyo wasilishe kusema nini hasa watakifanya au watakiamua kuhusiana na mustakabali wa ligi zao kipindi hiki ambapo soka limesimama ulimwenguni kote. Hapa Tanzania kauli ya mwanzoni tunasubiri June, lakini baadaye ikaja kauli ya serikali kwa maana ya rais anasema anafikiria hata kuruhusu ligi kwa siku za usoni ichezwe. Gift.
Na nadhani Tanzania inaweza ikawa ni nchi pekee ya Afrika ambayo inaweza ikapeleka na ushahidi. Yaani mkapeleka maandishi na ushahidi wa video kwamba si tu kwamba tunafikiria, lakini serikali imeshatoa kauli na kauli ya serikali ni hii. Wengine bado wanafikiria kwamba sisi tuna mapendekezo haya lakini tutayapeleka kwa serikali. Lakini sisi tunakwenda tukiwa tunasema tumeanza kujiandaa baada ya serikali kuonyesha nia. Sijui kama umeiona hiyo tofauti.
Yes.
Kwa hiyo tuko positive kwamba ligi itarejea possibly mwezi ujao. Na kauli ya TFF na bodi ambayo wameitoa unaweza ukaona ni wametoa tahadhari kwamba watu wasije wakaanza wakafikiri kama tayari tusharuhusiwa.
Tusharuhusu.
Bado maandalizi ya chini kwa chini yanaweza yakaanza, lakini bado onyo la serikali liko pale pale. Kwa hiyo nadhani kile ambacho tutakwenda kueleza CAF kinakuwa na mantiki kwamba bado tuna matumaini ya kumaliza msimu. Hatuwezi kuwa kama nimeona leo Ethiopia, Liberia wameifuta misimu ya ligi nchini kwao. Sasa sisi bado hatujawa na option hiyo. Mtazamo wetu, fikra zetu, matumaini yetu ni kwamba michezo 9 iliyosalia, yani mizunguko 9 iliyosalia kwenye ligi yetu kwa maana ya ligi kuu na mizunguko 7 kwenye ligi daraja la kwanza inaweza ikamalizika kwa namna ambavyo serikali imeonyesha nia.
Na TFF leo imetoa taarifa ikisema kwamba shirikisho la soka Tanzania pamoja na bodi ya ligi bado wenyewe wanaendelea na michakato ya ndani kabla ya kutoa tamko rasmi juu ya kurejea kwa ligi mbalimbali hapa nchini. Taarifa hiyo, na kwa mujibu wa hiyo taarifa ambayo inasema kwamba pamoja na michakato hiyo ya ndani, vyombo hivyo viwili bado hatma ya kurejea kwa ligi kuu ama ligi daraja la kwanza itategemeana na uamuzi wa serikali. Hata hivyo, TFF na bodi wamesisitiza kuwa mchakato huo ni wa ndani, kwamba mchakato bado ni wa ndani na wanachama wake wanapaswa kutekeleza marufuku ya mikusanyiko wakati huu, kwamba bado msikusanyike. Katazo hilo linaendelea. Ali.
Kila mtu ana play safe. TFF na bodi ya ligi wame play safe kulingana na hali ilivyokuwa, na kama tulimfuatilia vizuri president alitoa mawazo yake kwamba anafikiri anaweza akaruhusu ligi ziendelee kwa sababu hajaona wachezaji wakipata madhara makubwa ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo anafikiri watu wakifanya mazoezi pengine corona inaweza ikawa mbali nao, lakini akaweka tahadhari kwamba atakaa na wataalamu wa afya washauriane vizuri kwamba hili jambo ninalolifikiria lina usahihi kwa kiwango gani, and then tutatoa go ahead. Kwa hiyo TFF na wao baada ya kuona sasa mwamko wa Tanzania umekuwa mkubwa, ligi irudi, ligi irudi, wakahisi sasa ziko clubs zinaweza zikaanza kuita watu kambini, wakaanza kuanza mazoezi. Kwa hiyo wameweka msijamani, ile kauli bado tunasubiri ripoti ya wataalamu wa afya watuambie hali ya corona ilivyo na kitaalam mazoezi wakirudi kufanya, sababu tunaona hata huko nchi kwa mfano Italia ambapo unaweza kufanya mazoezi, unaweza kuona hata hiyo gap ya training ilivyo, yani kikundi hapo wachezaji wanne, sio kama zamani ilivyokuwa. Kwa hiyo TFF wamefanya kitu kizuri kwa maana ya kuwakumbusha wadau wao kwamba pamoja na kauli aliyotoa Mheshimiwa Rais na michakato ambayo inaendelea ndani kwenye bodi ya ligi namna gani tunaweza kumaliza ligi, lakini still tuendelee kusubiri kauli ya serikali kwamba sasa anzeni shughuli za michezo.
Kwenye Associated Press nimeona leo video Cristiano Ronaldo na familia yake wamerejea Turin. Japokuwa hakuna picha ile moja kwa moja namuonesha, lakini ndege yake binafsi tunaona na msafara wa magari, ila tunaambiwa atakaa karantini kwa siku 14 kabla ya kujiunga na wenzake.
14 kujiunga wenzake.
Gift.
Na moja ya vitu ambavyo ili janga la corona limetuletea ni Ni kuleta tunasema ni miongozo ambayo haina excuse. We ni rais, we ni waziri mkuu, wewe ni nani, ni mwongozo ambao ili uweze kuchukua tahadhari na kujikinga na kuwakinga watu wengine na huu ugonjwa lazima uifuate, ikiwemo ni kukaa karantini kwa siku 14. Sio adhabu, lakini ili tuweze kujiridhisha juu ya afya yako na huko ulikotoka, lazima ukae hapo kwa siku 14, ufanyiwe vipimo na turidhike kwamba huyu bwana ni mzima. Kwa hiyo Ronaldo kama walivyo watu wengine lazima apitie utaratibu huo. Ni utaratibu ambao
Tofauti tu ni aina ya karantini utakaokaa.
Utakokaa.
utakayokaa
Anaokaa Ronaldo na anaokaa Gift kwa Kimara.
Ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wakati huu kuchukua tahadhari hiyo. Ni miongoni mwa tahadhari ambazo zimeshauriwa na wataalamu wa afya duniani kote. Na kama unavyojua ugonjwa wa corona ndio ugonjwa pekee ambao hata ukizidiwa huwezi ukahamishwa kwenda ya virusi vya corona, kwa maana hata ukizidiwa unatibiwa hapo hapo kwako.
Ugonjwa wa COVID-19, virusi ndivyo corona.
Yaani huwezi ukasema sasa tunakupeleka India kwa ajili ya matibabu zaidi, hapana. Kwa hiyo ni utaratibu ambao lazima ufuatwe, na nadhani hata hapa kwetu ilikuwa mwanzo ilitolewa kauli Afrika kama watu wameichukulia negative, lakini hata wachezaji wa hapa ambao walisafiri kwenda makwao watakaporejea, naamini itakuwa ni utaratibu huo huo wa siku 14.
Siku 14 karantini. Ni utaratibu wa serikali huo umewekwa. Lakini leo pia katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, tweet ya nyota wa zamani wa Everton Tim Cahill imetawala baada ya kuona kwamba ameretweet posti ya Simba Sports Club katika ukurasa wao wa Twitter ambao kimeonyesha Hassan Dilunga akishangilia goli lake wakati wa mechi ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar msimu huu, kama ambavyo unaona hivi.
Kichi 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 kichi. Yani kwa Mtibwa jua limepatwa na umeme umekatika, hakuna wanachoona. Dishua dishua dishua. Yani kwa Mtibwa jua limepatwa na umeme umekatika, hakuna wanachoona.
Staili hiyo ni staili maarufu sana ya Tim Cahill kwenye aina yake ya ushangiliaji, na yawezekana baada ya kuona ndio maana akaamua kuiretweet. Sisi hapa wakati labda pengine mechi imechezwa miezi miwili iliyopita, hakuna mtu yeyote ambaye yani alikaa akawaza kuikuza, lakini leo imekuwa kubwa.
Alizingatia.
Asubuhi naamka nakuta Ali Kamwe ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, anaandika kwamba ndo tuseme Simba imekuwa imefika level za kimataifa, si umeelewa?
Imefika level za kimataifa.
Kuna clip nyingi sana wachezaji wanafanya, lakini huwa zinapostiwa na watu wakubwa, si umeelewa? Ni kitu ambacho wengi haukitarajii au hufikiri kitakuja kutokea, lakini pindi inapotokea, nini maana yake kwa mchezaji mwenyewe Ali?
Kwa mchezaji nafikiri ina kuongezea wigo mkubwa wa kujulikana kwa sababu baada ya kuposti Tim Cahill, kwanza watu wengi ukiangalia kwenye comment zake za Twitter, Watanzania wengi walienda pale. This is Simba.
Leo kafaidi Kiswahili.
Yes, this is Simba, hiyo ndo Simba, timu kubwa, mabingwa wa nchi na nini. Kwa hiyo imeiongezea kwanza club kujulikana. Of course watu wa Afrika ambao ni mashabiki wa Tim Cahill katika sehemu mbalimbali Afrika, hata duniani pia wanajua kwamba okay, hii tukio alifanya Hassan Dilunga mchezaji wa Simba. Kwa hiyo inaweza sasa direct wakaenda kuifollow account ya Simba kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Though Tim Cahill imekuwa mara ya pili kupost hiyo. Aliwahi kupost 2019, alifanya celebration mchezaji wa Australia wanawake Sam Kerr, ilikuwa mechi na Italia qualifications za World Cup, akafanya pia akairetweet, lakini pia iliwahi kumletea shida hiyo box flag inaitwa. Ilikuwa mechi na Syria kufuzu qualifications za World Cup 2018. Wakati huo amechukua akiwa ambassador wa kampuni moja ya travel agency inaitwa Triple Deal. Baada ya kufunga goli mashabiki wengi walioenda kiwanjani wakainua kwenye vitu nao wakaanza kujiandaa ile box flag. Akabadilisha, akakimbia, akaweka T, yani kwa maana ile Triple Deal ile ambassador mpya. Sasa mitandaoni pakachafuka sana. Kwa bwana tumekuja tunataka tupate celebration yetu sasa.
Tucheze boxing alafu unatuletea
Wakaambia unaifanya tu ikiwa unacheza EPL kuna Everton, umekuja timu ya taifa ufanye. Baadaye akaweza kueleza kwamba nimekuwa ambassador na kampuni nyingine, kwa hiyo katika miongoni mwa mikataba yangu niliyoingia ni ku celebrate kwa hii nembo ya T ili at least we boost ile kampuni.
ile kampuni. Kwenye laini ya simu kwa sasa tuko na Hassan Dilunga HD. Tunatamani sana kusikia kutoka kwako. Lakini wacha tukumbuke kwanza kidogo. Siku ile unafunga goli, pengine kabla ya mechi ulifikiria ama uliwaza endapo nitafumania nyavu leo hii nitashangilia kwa mtindo huu?
Ile naweza kusema kwamba ilikuja tu kwa sababu unajua Mimi huwaga nikifunga timu ambazo nimezichezea, mfano kama Mtibwa, kama una kumbukumbu nzuri huwaga sishangilii, lakini naona ile kitu kilitokea tu automatic nikajikuta nashangilia kama vile.
Na ni miongoni mwa maswali ambayo watu wengi sana wajiuliza, ilikuwaje, kwa nini alishangilia sana ilhali Mtibwa ni timu ambayo ametoka kabla ya kujiunga na Simba?
Naona ilikuwa yani ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu umeona kitu ambacho nimekifanya kwa timu kama Mtibwa, watu wenyewe walishangaa na mwenyewe baadaye nilishangaa, lakini ndio Mwenyezi Mungu alipanga nifanye vile ili mradi ifike mbali zaidi, kama ulivyoona imefika kwa mtu ambaye ni mkubwa ujue, na mwenyewe nimejisikia furaha na faraja kuona kwa mtu kama yule amefanya kitu kama hiko.
Okay. Na ulipotazama sasa kuona mchezaji ambaye amewahi kuwa man of the match kwenye kombe la dunia mara mbili hatua ya makundi, lakini pia mchezaji ambaye pia amewahi kuwa miongoni mwa wale wanaoshindania tuzo ya Ballon d'Or, ulijisikiaje kuona klipi yako inapostiwa na mtu kama yeye?
Kwanza naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki, kwa sababu ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kiupande wangu kusema kweli, nilivyoona ile posti yake, damu yangu ilisisimka sana, unajua, kwa sababu malengo ya kila mchezaji au kila mwanadamu ni kufanya kitu ambacho kitaweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimefanya naona kimefika mbali, kiukweli nimefurahi sana, na nilivyoona tu moyo wangu umesisimka, na mwenyewe sijaamini kwamba kumbe kitu nilifanya kawaida, lakini kimekuwa kikubwa kiasi hiki. Naweza kusema kwamba
Ulishawahi kufuatilia wakati ya yeye akiwa anafunga magoli staili yake hiyo ushangiliaji? Maana ndo staili yake maarufu hiyo. Ulishawahi kutazama?
ya nilivyofunga goli vile, nilivyoshangilia vile, kuna marafiki zangu kama wawili watatu hivi waliniambia, bwana, hii inabidi iwe na shangilia yako kuanzia sasa hivi, kwa sababu kuna mtu huyu na huyu na huyu na huyu ndo shangilia yako. Akanitumia clip zake yule mtu, na mimi ikabidi niingie YouTube nikanaangalia.
Okay. Kwa uliangalia baada ya kufunga lile goli na kufanya staili hiyo ushangiliaji au kabla?
Baada ya kufunga lile goli na rafiki zangu walivyonitumia clip zake na kuniambia, bwana, hii ndio inabidi iwe shangilia yako ya kipekee yako, kwa sababu ilikuwa hivi na hivi, basi na mimi ndio hapo hapo ikabidi niende kuangalia.
Unatuaminisha kwamba kuanzia sasa kila Hassan Dilunga atapokuwa anafunga goli, hii ndio itakuwa staili yake ya ushangiliaji na sio nyingine yoyote ya kuthamini hiki ambacho Tim Cahill amekifanya kwako leo hii.
Yani panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kama nitapata nafasi ya kucheza mechi na kupata nafasi ya kufunga goli, kama hakutakuwa na tukio lolote ambalo labda inabidi niwakilishe familia yangu au la, basi hiyo ndio itakuwa shangilia yangu.
Okay, na inawezekana shangilia hii tusiione ukiwa umevalia jezi ya Simba wakati huu ambapo taarifa zinatazamia kama vile ndo unaondoka ama ndo msimu wako wa mwisho Msimbazi.
Hamna. Hayo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua binadamu kama binadamu una panga lako na Mwenyezi Mungu ana panga lake, na kila mtu anafanya kazi mradi avuke, yani atoke hapa aende pale. Kwa hiyo kila kitu tunaomba kiende salama, tunamwachia Mwenyezi Mungu. Lolote linaweza likatokea, lakini kwa sasa hivi naweza kusema kwa sababu kama unavyojua kwamba ligi inatakiwa kuendelea na mimi bado mchezaji wa Simba, basi lolote linaweza kutokea. Kama nitakuwepo Simba, basi hiyo itakuwa shauri yangu, atakaiona nikiwa ninavaa jezi nyekundu na ufutefute mweupe au nyeupe na ufutefute nyekundu.
Okay. Hassan Dilunga, umekuwa sana kisoka, hauoni sasa pengine ni wakati sahihi wa kutoka nje ya Tanzania?
Ni kweli kama unachosema, na ndio maana nakwambia kila na imani kila mchezaji wa Kiafrika au mchezaji wa Tanzania ni ana malengo ya kwenda mbali kidogo, mfano kama alivyokuwa Mbwana Samatta, Simon Msuva, Himid Mao na wengine wengine wakina Faridi Musa. Kwa hiyo yani na imani na mimi napenda huu ndio wakati wangu, lakini huwezi wewe unaweza ukapanga hiki, lakini Mwenyezi Mungu naye akapanga kile. Lakini tayari nishaongea na meneja wangu kwamba tufanye kitu ili mradi tutoke kidogo kwa changamoto mpya.
Okay, na unatamani kwenda kucheza ligi ya nchi gani?
Siwezi kusema kwamba yani mimi ninachotamani kwanza nitoke Tanzania niende kupata changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo siwezi kusema niende huko au huko, kwa sababu na imani ligi ambayo inavutiwa na kila mchezaji ni ligi ya Uingereza. Lakini ile ni level ambayo iko juu sana, kwa lazima uanzie chini mradi ufike kule. Kwa hiyo yani kama itatokea nchi yoyote ukapata nafasi ya kwenda basi sawa, sababu ndo hata mbwana yenyewe umeona katoka Tanzania akaenda Mazembe, kutoka Mazembe kaenda Genk mpaka sasa katika Uingereza.
Okay, hamna sana. Pengine Dilunga anaweza karudi kule alikotoka upande wa pili, nazungumzia Jangwani.
Hayo mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu ni hapo chini ya meneja wangu.
Okay.
Meneja wangu ndio anajua, na mimi sasa hivi nimemwambia kwa sababu mimi bado na mkataba na Simba ujue.
Yes.
Pamoja nibaki miezi kadhaa, lakini bado na mkataba na waheshimu waajiri wangu wa sasa hivi. Sababu wao ndio bila wao mimi nisingekuwa hivyo, unajua, kwa sababu kuchezea klabu yao ndio imefanya mimi nimefanya vitu mpaka ujue mchezaji mkubwa amekuja ameposti. Kwa hiyo yani kwamba nathamini kile kitu ambacho nakifanya na wao wamenifanyia. Kwa hiyo yani mimi kwa sasa hivi bado mchezaji halali wa Simba, na siwezi kusema kwamba eti naweza nikafanya hivi au nikaenda kule. Sijajua bado, kwa sababu ndio sababu bado nilivyo kwa meneja wangu.
Hongera sana Hassan Dilunga, leo hii umeifanya Tanzania tuione huko mbali zaidi, na tunatarajia zaidi na zaidi kutokea kwako.
Asante sana Amina, insha Allah tuombeane dua wa Tanzania wote, kwa sababu lengo letu wa Tanzania ni kupeperusha bendera yetu ya nchi yetu.
Asante sana Hassan Dilunga. Huku mwishoni, pamoja na mambo mengine, bado taarifa zinaonekana kuna suala la msuguano, usajili, kuongeza mkataba na vitu kama hivyo, na taarifa zingine zinaenda kwamba pengine tukamwona akirejea tena Jangwani.
Yeah, inawezekana. Kwenye football kila kitu kinawezekana.
Mbona umehema sana yani?
Shusha pumzi.
Yaani umeshusha sana pumzi mpaka naogopa.
Umeshusha pumzi, ya kushusha pumzi ni lazima kwa sababu unamzungumzia mchezaji muhimu ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo unaizungumzia Simba ambayo ina malengo ya kufanya vizuri na kucompete kwenye Champions League. Kwa hiyo unaposikia mchezaji ambaye ni muhimu, ni mchezaji ambaye amekuwa makocha wote ambao wamekuwepo kwa wakati wake wamekuwa wakimwamini na kumpa nafasi, anaondoka na kwenda kwa wapinzani wao. Sio jambo dogo.
Lazima ushushe pumzi.
Lazima ushushe pumzi. Ni kama ambavyo ilivyokuwa inahusishwa labda Papi au Morrison kwamba anakwenda Simba. Kwa hiyo lazima Yanga wanatamani kuchukua ubingwa na kitu kama hicho, alafu unasikia tena yule ambaye ndo star wao anataka kwenda kwa watu ambao watakwenda kushindana nao kwenye ubingwa msimu unaofuata. Lakini kitu kimoja ambacho lazima tukubali, Dilunga amekuwa na msimu bora sana, pengine tangu ameanza kucheza ligi kuu, nadhani baada ya kutoka Ruvu Shooting hakuwahi kuwa na msimu bora sana kama ambao amekuwa nao. Uhamisho wake kutoka Mtibwa Sugar kwenda Simba yawezekana haukumpa package ambayo ilikuwa ni nzuri na ambayo unaweza ukasema angeweza kusimama na kuizungumzia kwamba mimi nakuja hapo nipeni kiasi hiki, kwa sababu wakati ule alikuwa baada ya kutoka Yanga alikwenda JKT, akaenda Stand United, ndo akarudi Mtibwa. Kwa hiyo alikuwa bado ana kiu tena ya kurudi pale juu ambapo alikuwa ametoka, lakini anatoka kwenye msimu bora, mkataba wake unamalizika. Kwa hiyo unajua ni msimu ambao anataka mkataba mnono. Ataupata Simba, ataupata nje ya Tanzania, ataupata Yanga, hatuwezi kujua. Ni Kambiaso ambao ndo wasimamizi wake, pamoja na yeye watakaa wataamua, lakini kitu kimoja ambacho lazima tukubali ni kwamba anastahili kupata mkataba mnono kwenye usajili huu ambao atakaofanya.
Haya, asanteni, niwakaribishe sasa kwenye mada yetu, maana tumezungumza sana leo huko ya mengineyo, lakini kubwa hapa tunaangazia mwamko mdogo wa soka la wanawake.
Tushushe pumzi.
Na mchokoza mada yetu tunaye Edna Lema, maarufu zaidi Mourinho. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Twiga Stars, lakini kwa sasa ni kocha msaidizi wa timu za soka za wanawake hapa Tanzania, lakini pia usisahau ndiye kocha mkuu wa Yanga Princess, moja ya klabu ambayo inashiriki ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara. Edna, umekuwa mchezaji na sasa kocha, lakini bado changamoto ambayo inatajwa kama miongoni mwa zile ambazo zinakwamisha maendeleo ya soka la wanawake ni swala zima la udhamini. Kwako wewe una maoni gani kwenye hili?
Mimi naweza kusema kwa sababu unajua udhamini ni kama biashara, mtu anataka kuweka hela sehemu ambayo atafanya biashara yake, lakini ukiangalia kwa upande wa soka la wanawake maendeleo ni mazuri, lakini hatujafikia kwenye kuwa na wadhamini wengi, kwa sababu wanaweza akaona kwamba wanaweza kupata hasara, lakini pamoja na yote naamini baada ya muda, kwa sababu tumeona sasa hivi soka la wanawake linakuwa na wadhamini wameshaanza kuja wawili watatu. Kwa hiyo naamini baada ya muda mchache, kwa sababu limeshaanza kuingia kwenye masikio ya watu, kwenye jamii, kwenye wadau, mimi naamini sasa wadhamini wataanza kujitokeza, kwa sababu pia tunafanya vizuri. Ukiangalia timu za wanawake za taifa zinafanya vizuri, ukiangalia ligi inaendelea, Na mwenendo wake ni mzuri pia. Naamini baada ya muda mfupi tutakuwa na wadhamini wengi ambao wanaweza kudhamini ligi ya wanawake.
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo ligi yake ya wanawake ni ligi imara, ligi yenye kueleweka inayochezwa kwa mfumo kama ulivyo kwenye ligi ya wanaume, lakini bado kuna kasumba ya watu wanasema mvuto huku kwenye wanawake unakosekana, na ndio maana watafanya biashara pia wanajishauri kuja kuwekeza fedha zao.
Mimi nafikiri hili ni jambo la wadau wote na pamoja na wazazi, kwa sababu kwanza tuna wachezaji wengi ambao wana vipaji, lakini tunakwama kwenye eneo la wazazi, hawataki kuwaruhusu wachezaji wao wakaonyesha vipaji vyao, kwa sababu wengi wanaamini kwamba mpira wa wanawake hauna biashara, hauna soko. Lakini ni vipi tutapata soko kama tunazidi kuwang'ang'ania wachezaji, hatutaki kuwapa sapoti watimize malengo yao? Kwa mimi naamini leo ambavyo wanaona wengine ambao wamejitokeza kuonyesha vipaji vyao wanafanikiwa, itakuwa ni fursa nzuri sasa kuona wazazi, wadau wanaipa kipaumbele soka la wanawake kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio makubwa, kwa sababu ukiangalia ligi ya Tanzania kuna wachezaji ambao wanatoka Burundi, wanatoka Kenya, wanatoka Rwanda kuja kucheza Tanzania. Kwa maana hiyo ni ligi kubwa kwa ukanda huu wa East Africa. Kwa hiyo naamini kwamba watu wanazidi kupata mwamko na watu wanaona kwamba watu sasa hivi wanaishi kupitia maisha ya mpira kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo naamini kwamba hii tunapata msukumo kwa wazazi wengine ambao wana watoto wao wawasimamie na wao waweze kutimiza ndoto zao.
Lakini Edina, biashara yoyote ile ni brand. Kampuni mara nyingi haipendi kuchafua jina la brandi yake, na ndio maana wanaamua kuwekeza sehemu ambayo itatazamwa kwa mtazamo chanya. Kwenye soka la wanawake huku, ili uwe mchezaji ni lazima ujifananishe kidogo hivi na wanaume, uonekana umevaa jinsi zimechanika chanika. Pengine hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zinatuchelewesha huku kwenye soka la wanawake.
Mimi nafikiri ni dhana ambayo wachezaji wamekuwa nayo kwa sababu ya ambavyo soka ilikuwa inachukuliwa kipindi cha nyuma kwamba walikuwa wanaamini mpira wa miguu ni kwa ajili ya wanaume peke yao. Kwa hiyo mtu anajiona kwa sababu mimi ni mchezaji mpira lazima nijiweke kama mtoto wa kiume ndio unaweza kuwa mchezaji mzuri au nikawa mchezaji bora. Lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, unaona sasa wanabadilika, wanaona kwamba mpira ni mchezo kama ilivyokuwa ajira kama kwa wanaume na sio mpira wa wanaume peke yao. Kwa hiyo wanaanza kujituni kama watoto wa kike na pia wakicheza mpira kuamini kwamba mpira ni kazi na haihusiani na muonekano wake. Unaona sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Hata wakati sisi tunacheza ilikuwa ndio hivyo, lakini tunazidi kupeleka elimu kwa watoto na kwa wazazi, kwa sababu hapa jamii, vyombo vya habari na wazazi ndio kutusaidia, kwa sababu tunaweza tukawa tuko na wachezaji kipindi cha mashindano, kipindi cha ligi, lakini muda mrefu wanaishi na wazazi wao. Kwa hiyo ni wao kuwa control watoto wao waishi kama watoto, kwa sababu mwisho wa siku watageuka kuwa mama na atakuwa na mtu mwenye familia ambaye familia inamtegemea. Kwa hiyo huwezi kuwa mwanamke ambaye unaishi na mwanaume au na mtoto kama mwanamke msela. Kwa hiyo elimu inazidi kuwaingia na wanazidi kubadilika. Mimi naamini kila jambo linaenda taratibu na kwa hatua, na kwa sababu tunaendelea kusema, naamini watabadilika, watakuwa watoto wa kike na watacheza mpira kama kazi.
Cha mwisho labda Edina, ukiangalia taswira pekee nzuri tunayopata kwenye soka la wanawake Tanzania ni pindi inapokuja majukumu ya kimataifa, timu za taifa, haijalishi ni chini ya miaka 17 au sini, lakini ukija kwenye ngazi huku ya ligi na vilabu bado hatupati ule uhondo ambao kana kwamba tunauona kwenye timu za taifa. Shida ni nini?
Mimi nafikiri kwamba tunahitaji vyombo vya habari na waandishi wa habari watusaidie, kwa sababu unapotangaza soka la wanawake kama ambavyo la wanaume limetangazwa, nafikiri watu wengi wanapata mwamko. Unaona kwamba hata mechi unazoziona zinachezwa kwenye ligi, mechi za kimataifa, watazamaji ni wachache na wachache, kwa sababu naamini kalamu za waandishi wa habari zinapaswa kuongezwa kufanya kazi ili waweze kutangaza soka la wanawake. Hivyo ndio itafanya sisi tuweze kufanikiwa, tuweze kufika mbali, kwa sababu leo mchezaji anataka akiona mpira mtoto wa kike hawa anapendwa na mashabiki, aende watu wakamshangilie kwa sababu anafanya vizuri. Lakini imekuwa dhana ya Tanzania, mtu anakuwa anaandikwa sana akishapata mafanikio. Lakini mimi naamini kama waandishi wa habari na vyombo vya habari vitatangaza, basi tutakuwa tunafanya kitu kizuri zaidi hapo ambavyo tunafanya.
Asante Edina Lema kwa maoni yako pamoja na mchango wako. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea.
Karibu sana, tumerejea katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, niko na wachambuzi wangu Gift Macha pamoja na Ali Kamwe. Tunaangazia mwamko mdogo wa udhamini kwenye soka la wanawake. Awali tulikuwa tunamsikiliza Edna Lema, miongoni mwa wachezaji wa zamani wa timu hizi za soka za wanawake Tanzania, lakini kwa sasa yuko katika benchi la ufundi, lakini pia anaongoza ngazi ya klabu kama kocha mkuu pale Yanga Princess. Pamoja na yote ambayo amezungumza Ali Kamwe, tayari kuna vitu tunaweza tukajivunia. Kuwa na watu ambao wanataja majina ya wachezaji wanawake tayari ni moja mafanikio. Yaani leo hii mtu anamtaja Dabodina, anamfahamu, anakupa sifa zake. Huyo ni shabiki tu. Mtu anakutajia Mwanahamisi Gaucho, mtu anakutajia Aisha Masaka, tayari ni mafanikio hayo.
Donisia. Mafanikio makubwa sana, lakini tukiulizana hapa Donisia Minja, hawa watu ambao wanamtaja hawa mashabiki, ukiondoa timu ya taifa pengine hawajui anacheza klabu gani.
Hilo nalo neno.
Unaelewa eh? Kwa hiyo hiyo inatupa alert ya sehemu moja. Hapa ameongea vizuri sana Edna, ameongea vizuri sana hapa mwishoni namna ambavyo hamasa ya timu ya taifa inakuwa kubwa, lakini kwenye ligi hali inakuwa tofauti. Na yeye amesema moja kwa moja waandishi wa habari waipe support ligi ya wanawake. Ni kitu kizuri, lakini nafikiri kabla ya waandishi wa habari TFF kuna namna wanatakiwa kufanya kuitangaza hii ligi, kwa sababu unajua ligi ya wanawake ni moja ya product ya TFF. Ukiondoa zile timu za taifa, kuna ligi kuu na kuna hiyo ligi ya wanawake, ni product ya timu ya taifa. Kabla ya waandishi wa habari kuja, lazima watengenezee mazingira mazuri ya hiyo product ambayo waandishi wataifuata, and then walaji huku nje ambao ni Watanzania wa mashabiki wa soka waweze kuifurahia. Kwa hiyo namna gani ambavyo kuna mkakati mzuri au mpango mzuri wa kibiashara kwenda kuitangaza hii product ya ligi ya wanawake ivutie. Sababu ligi ikishavutia hakuna namna utaweza kupiga hodi kwa sponsors, watakuja wao kutangaza hapo, kwa sababu hiyo ndio mahala ambako watakuja kupata hiyo wanasema awareness ya watu. Kwa hiyo TFF kuna kazi wanatakiwa kuifanya. Nitakupa mfano, wakati Marekani wanaanza mabadiliko ya kufanya mchezo wa wanawake upendwe. Moja katika mpango wa kibiashara walitumia sana mastaa wa kike kwa ajili ya kuibrand ligi ya wanawake sana, na wakafanikiwa. Miongoni mwa sasa hivi mwaka jana nafikiri ilibuka Songo Mbingo pale, wanasema ligi ya wanawake ilikuwa inaingiza revenue kubwa kuliko ligi ya wanaume, lakini wanawake fedha zao ni ndogo.
Ni ndogo.
So walipo vizuri kuliko ni soka la wanaume. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha namna ambavyo watu walikaa chini wakaseti mpango wa kuweza kuipromote ligi ya wanawake, wakatumia celebrity wale, ikakua. Kwa hiyo sisi tukakaa tukaanza kujifunza, tukaangalia tunao hapa macelebrity hiki ambao wanapenda mpira, kina Mheshimiwa Jokate wana hiyo passion na mpira, kina Wema, tujaribu kuwashawishi waingie sasa huko. Wakiingia wale, audience yao ikija, mimi naamini tunaweza kuikuza ile product, kwa sababu timu ya taifa watu wanaenda na wanashabikia na wanawajua wachezaji kwa majina, lakini inapokuja kwenye club watu hawaendi.
Wachezaji.
Yaani hata mechi ya Uhasama ya Simba na ya Simba Queens na Yanga Princess ukijikuta inachezwa, kiingilio hata kikiwa bure bado upate ile masi ambayo unaitarajia kuipata. Kwa hiyo kuna changamoto ya kuitengeneza hiyo product ligi ya wanawake iweze kuwa inauzika.
Lakini pia Ali, umezungumzia kwenye kuibrand, lakini nadhani kuna changamoto kubwa zaidi ambayo inabidi waifanyie kazi, ambayo ni kuifanya ligi ya wanawake iwe na utaratibu unaoeleweka kama ilivyo ligi ya wanaume. Leo hii ratiba ya ligi ya wanawake ni miongoni mwa ratiba kwanza ambazo haziko constant, lakini pili, viwanja wanavyocheza ni vile viwanja ambavyo vinaonekana, yani sio viwanja okay, wanatumia viwanja vidogo, lakini sio viwanja ambavyo vinakuwa vina mvuto wa kuvutia watu wengi. Kwa mfano kama Dar utakuta mechi zote mpaka hata ile ya Simba na Yanga ya wanawake inachezwa Karume. Yaani umeshalifanya limekuwa jambo dogo. Yaani ungeichukua at least ukaipeleka Uhuru, capacity watu 22,000. Unajua target yako ikiwa ni watu 10,000, unaweza ukaibrand ukaitangaza. Kwa hiyo leo hii ligi ya wanawake inachezwa, lakini bado haijawa na msimu ule wa kwanza walicheza kwenye vituo.
Yes.
Walicheza vituo Arusha nadhani ilikuwa na Mwanza. Baada ya kupata zile timu 4-4 kwenye nane bora wakaja kumalizia Karume. Ilikuwa mfumo mzuri sana na ilifahamika kwamba sasa hivi ni hatua ya nane bora na ratiba ilikuwa iko very clear. Baada ya pale timu zilivyoongezeka zikaenda 12 wakaanza kucheza mfumo wa ligi. Bado haijawa vizuri. Wewe fikiria Simba wakicheza uwanja Uhuru, timu ya wanaume ya Simba wanalalamika, wanataka wacheze Taifa. Timu ya wanawake ya Simba, Simba Queens inacheza
Bunju.
Karume, Bunju Arena.
Mo Bunju Arena, Bunju. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo sio jambo baya kucheza pale, lakini unaweza kuona gap Hizi ni timu za ligi kuu zote, ligi kuu ya wanawake, ligi kuu ya wanaume, lakini gap tayari ilishakuwa kubwa. Kwa hiyo hata mdhamini unaanza kumwambia mtu ambaye anafanya biashara zake, sasa mtu aanze kufikiria Bunju, yani hiyo ni mdhamini. Lakini angeanza kuifikiria kwa ukubwa wa uhuru, kwa ukubwa wa taifa, angeweza akaifikiria kwa hivyo. Kwa hiyo nadhani bado kuna namna ya kuanza bado ina changamoto kwa sababu haijana misimu mingi sana tangu ameizindua, lakini lazima itengenezwe iwe kwenye mfumo mzuri ambao utaweza ukawavutia wadhamini. Na kitu kimoja nimejaribu kuuliza Kenya na Uganda leo. Nimegundua kwamba Tanzania ndio ligi pekee ya wanawake kwa hizi nchi tatu, sijajua Rwanda na Burundi, ambayo ina udhamini angalau milioni 150 kwa msimu kutoka kwa Serengeti. Ni jambo la kujivunia, yani ni hatua kubwa mno, kwa sababu Kenya wana ligi ya timu 16 hawana udhamini. Uganda wana timu ya ligi, wana ligi ya timu 8 lakini pia wana kombe la FA la wanawake, lakini hawana udhamini. Kwa hiyo kuna hatua tumepiga. Kwa hiyo kama tutatengeneza system nzuri ya ligi ikachezwa ikieleweka, naamini inaweza ikaenda hapo ambapo tunaanza kuifikiria na kuanza kuibrand.
Okay, tuko pia na Musa Hassan Mgosi. Huyu ni msukuma ndinga wa zamani wa Simba, lakini amekaa kwenye vikosi vya vijana vya Simba. Kwa sasa anaongoza benchi la ufundi la timu ya soka ya wanawake ya Simba, Simba Queens. Mgosi, pamoja na yote haya ambayo sisi hapa tunajadili, lakini sawa, wadhamini wako hao kwenye soka la wanawake, lakini bado hii inaonekana ni changamoto kubwa, ni kana kwamba utasema wadhamini waliopo hawatoshelezeki ama nini hasa ambacho sisi tunakihitaji hapa?
Kikubwa ni changamoto ya ligi yetu ya wanawake, kwa maana ushindani, lakini pia program na taratibu ambazo zimewekwa katika mpira wa kike au na mwamko kabisa katika uhalisia wa ligi yetu ya wanawake. Mimi naamini kutokana
Ukisema yes. Ehe.
Naam.
Unasema unaamini?
Naamini katika jinsi TFF wanavyoendelea kuseti au na kuweza kuweka program katika ligi ya wanawake, nafikiri kabisa miaka miwili ijayo ligi ya wanawake itakuwa sio hii ambayo tunacheza sasa hivi au sio ile ya mwaka jana, kwa maana umeangalia sasa hivi TFF katika mashindano ya kimataifa ambayo alicheza Mbagala kule katika uwanja wa Complex ile kwa CECAFA ya wanawake ilihamasisha watu, lakini vile vile umeangalia kuna under 20, kuna under 17 katika upande wa wanawake wamefanya vizuri. Sasa tunaelekea katika ligi yetu ambayo ilikuwa pia inaendelea katika msimko, katika ushindani, lakini kutokana na janga ambalo limeingia katikati kidogo tukarudi nyuma, tumeweza kustop. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ligi itakapokuwa msimu huu itakuwa inahamasisha watu kuwekeza watu, lakini vile vile nafikiri changamoto kwa watu wa TFF vile vile kuweza kuwekeza, kuweza kutafuta makampuni kuweza kuwekeza katika ligi yetu ya wanawake.
Kwenye CECAFA kule Azam Complex ya Chamazi tulifanikiwa wapi kiasi cha uwanja ulikuwa unajaa, lakini baada hapo hatujaona hata kwenye ligi kwenye hatuoni kabisa, labda kidogo inapokuja mashindano haya ya timu za taifa.
Nilitamani sana kipindi kile kwa sababu ndo ya kwanza Tanzania imefanyika kwa nchi yetu au katika kuhamasisha wanawake, lakini ukiangalia pia jinsi ambavyo utaratibu kwa umewekwa katika mashindano yale ilikuwepo ni bure, lakini vile vile wapenzi wa mpira watoki mjini, wapenzi wa mpira wanatoka nje ya Dar es Salaam, kwa maana Mbagala ni sehemu ya ambayo Chamazi ipo sehemu kidogo nje ya Dar es Salaam mjini, kwa maana watu wengi wamehamasika, lakini vile vile kuna watu kutoka mjini kwenda kule. Kwa hiyo nilikuwa naamini CECAFA ilivyokuisha, hata mashindano ya 17 ambayo ilifanyika Uganda tunge apply yakafanyika kipindi kile kile ambacho imemalizika ile, ikaja under 17 ikafanyika, na mimi ningeendelea kuhamasisha watu, lakini haikuweza kuwa vile kutokana na programu zilivyokuwa. Tanzania tumeandaa CECAFA ya under 20 ya timu ya taifa, lakini baadaye under 17 alipelekwa Uganda. Kwa hiyo naamini baada ya kutoka pale tulikuwa tujizatiti katika ligi yetu kuweza kuwa na ushindani, lakini vile vile unaangalia hata viwanja ambao wanacheza mechi katika hapa mkoa wa Dar es Salaam bado havihamasishi watu kwenda kuangalia mpira. Ukiangalia uwanja wa Karume jinsi ulivyo, mazingira yake, lakini vile vile leo hii Simba Queens akicheza uwanja wa Bunju watu wanajaa, lakini Bunju ni vipi mtu anaweza akatoka Kariakoo kwenda Bunju? Pia ni swala hilo ambalo pia linahamasika kuweza kuweka utaratibu wa kuweza kuhamasisha watu kwa zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa taratibu zilivyo, timu za wanawake au ligi ya wanawake haikuwa masikioni mwa watu au kwa wapenzi wa mpira. Kwa mimi naamini kuanzia mwaka huu tulivyoanza na mwaka jana tulivyomalizia. Kwa hiyo naamini msimu huu ligi itakaporudi itaweza kufanyika kwa ufasihi na watu wakacheza kwa ushindani, timu zikajiandaa vizuri. Naamini mwamko ni mzuri zaidi kwa sababu ukiangalia mara ya kwanza Simba ilikuwepo katika ligi ya wanawake.
Lakini Yanga ikuwepo katika ligi ya wanawake. Yanga imekuja mwaka jana, imeingia kwenye ligi mwaka jana, leo imeendelea, kuna upinzani fulani umeleta, lakini vile vile kuna timu ambayo inaitwa Ruvuma ikuwepo nao pia ina upinzani. Kuna timu ya Alliance, kuna ushindani ambao unakuja, naamini kwa msimu unaokuja ligi itakuwa ina mvuto zaidi, lakini vile vile ni TFF sasa kuangalia utaratibu ni kitu gani cha kufanya ili kuweza kuhamasisha ligi hiyo ya wanawake, lakini kupata wadhamini, kuweza kuwa na mvuto zaidi, hata timu zinavyojiandaa au zinavyosajili au zinavyowekeza katika vilabu vyao vijue kabisa mwisho wa msimu tukipata nafasi fulani tunarudisha kiasi fulani ambacho tumeweza kujiwekea katika vilabu vyao.
Unashauri tuendelee hivi hivi ligi kuchezwa nyumbani na ugenini ama turudi kwa mtindo wa vituo, na ukiwa unamaanisha kwamba pengine Azam Complex Chamazi itumike kama mbadala kwenye hili?
Ni wazo zuri pia kama itawezekana kuwa hivyo, kwa sababu kikubwa tunaanza kuhamasisha watu, lakini tunaangalia jinsi ilipofikia sasa hivi kwamba timu zinaweza au haziwezi, lakini naona timu chache zinaweza, lakini nyingine pia zinakwenda kwa kusuasua, kwa maana home and away. Kwa mnafikiri kwa ajili ya kuanza ili kuhamasisha na kutafuta hiyo income kutoka kwa wadhamini, mimi nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi kwa kuangalia utaratibu kama inaweza kuchezwa kwa vituo au tukacheza labda kwa asilimia fulani, kwa maana kanda ya Ziwa ikacheza, labda kanda ya Mashariki ikacheza, zikapatikana labda timu 8 zikaenda kucheza uwanja mmoja bado ni Chamazi kutafuta bingwa wa bara. Nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi.
Okay. Umekuwepo kwenye soka la vijana na sasa uko kwenye soka la wanawake. Wapi unaona angalau pana unafuu yani?
Mpira ni ule ule, kwa sababu na mpira miguu na wachezaji ni wale wale, na kikubwa ni usikivu na uelewaji wa kile kitu ambacho na mimi naamini kwa wanawake wana uelewa mkubwa, lakini vile vile kama ukiangalia katika upande wa wavulana au wanaume au vijana, kumekuwa na talent ya wanamichezo kuamini kwamba wanajua zaidi kuliko kile ambacho wanafundishwa na walimu zao. Ndio maana umeona leo ligi ikiisha au mechi ikiisha, mwalimu analalamika, mipango yangu bwana haikuwa sehemu fulani, sikuweza kufanya kitu fulani, wachezaji wangu sehemu fulani hawakuweza kufanya kitu fulani. Maana kikubwa kwa wavulana, wanaamini wanajua mpira na ufanya mazoezi wepesi kuelewa, lakini ufanisi wa kwenye mechi.
Nini kifanyike soka la wanawake Tanzania tumefikia eneo zuri zaidi ili tuweze kujikwamua na kujivunia kama ilivyo kwenye soka la wanaume?
Mimi naamini kila kitu kinakuwa kina mwanzo wake. Hatuwezi kusema mpira wa wanawake na mpira wa wanaume uko sawa kutokana na jinsi akili za watu jinsi zilivyo au ule mwamko jinsi ulivyo uko tofauti. Lakini naamini mwaka jana na mwaka huu mhamasiko kwa mkubwa. Kwa la kwangu mimi na pendekezo langu mimi kwanza ni katika vilabu vyenyewe kwanza vya timu vya wanawake, kwa maana viongozi wajitambue katika kuwekeza katika hao watoto wa kike, lakini vile vile walimu waliokuwepo katika mpira wa kike ni wakati sasa wa kuweza kufundisha mpira na vitu ambavyo vina uhalisia wa kuwa na mvuto kwa watu, kwa maana mtu akija kuangalia uwanjani basi avutike mechi inayokuja kesho aweze kuangalia. Lakini vile vile kumekuwa kuna utaratibu wa mechi za mikoani kuwa labda kwa sababu ipo nyumbani, lakini pia marefa wanakuwa hawana posho, sijui anatokea, maana unakwenda Mwanza refa anatoka Mwanza hapo hapo, kila kitu kinakuwa hapa. Lakini mtoto wenyewe wa kike pia ambaye anachezesha pia tunasema ni mpira wa wanawake na marefa wawe wa kike, lakini pia viwango vyao vimekuwa pia ni duni, kwa maana sasa kwa ajili tunaanza kuinua mpira wa kike, wale marefa wa mikoa ambao wanachezesha ligi kuu ya wanaume basi tuweze kuwatumia ili kupata uhalisia na ladha ya mpira, huku tunaendelea kufundisha marefa ambao wanahitaji kuchezesha mpira wa kike.
Musa Hassan Mgosi kwa mchango wako huo. Gifti na Ali, tunazungumzia soka la wanawake Tanzania ambalo kwenye ukanda huu wa CECAFA wenzetu wanatutamani. Nikizungumzia wenzetu wanatutamani kwa maana tunaona kadri siku inavyozidi kwenda Tanzania inakuwa kwenye soka la wanawake, lakini bado changamoto yawezekana kama tumewahi kubadilisha ligi kuchezwa kwa mtindo wa nyumbani na ugenini, ilikuwa ni kwanza lazima tutengeneze mizizi kwenye mtindo wa vituo kabla ya kuzipata zile timu 8. Ali,
Idea ya vituo ni idea nzuri na ilionyesha mwanga, unajua ilishaonyesha mwanga wa kufanikiwa. Kwa hiyo wao ndio wakasema ni kweli tuliwahi kubadilisha, lakini so far tunaweza tukaendelea hivi na tukarudi hivi, lakini mi point yangu ni pale pale, na namna gani ambavyo tumeitengeneza hii ligi yenyewe kama bidhaa ivutie kwa watu. Yani hapo ndio kuna changamoto. Huenda ikawa kwenye vituo ikawa inacheza home and away kama kwenye kituo, lakini kama haivutii watu kwenda kuifuatilia itakuwa ni changamoto ile ile. Kwa hiyo swala la msingi la kwanza kabla ya kwenda kuangalia ichezwe kwa mtindo upi, Tuangalie au TFF iangalie namna gani hii product yetu ambayo tunayo inaweza kuwa na
Tunaipa mvuto. Hapo hapo, kwa ushauri wako, ni kwa namna gani tunaweza kuongeza mvuto kwenye soka ama ligi hii ya wanawake?
Sasa nafanya kazi ya Ronyanda hii.
Sasa wakati mwingine ushauri pia unaruhusiwa Ali.
Nafikiri kwa sababu tumeshafanikiwa kwenye timu za wanawake, timu za wanawake za taifa. Hiyo product ya timu ya taifa ya wanawake tumefanikiwa.
Za taifa.
Kwa hiyo hatuko mbali sana kwenye research yetu kujua kwa nini ligi yetu ya wanawake haifanikiwi. Tunaweza tukatumia method zile zile ambazo tumeziwekeza kwenye timu ya taifa ya wanawake tukafanikiwa na hapo. Unajua nilikuwa natoa changamoto moja kwa mfano, timu hizi za wanawake ambazo klabu hizi amesema hapa vizuri Musa, viongozi wenyewe wa hizi timu TFF kuna ulazima wa kufanya nao semina, kuelewa umuhimu wa timu za wanawake kwenye taasisi zao. Kwa mfano klabu kama Yanga ambao huu ndio msimu wake wa pili, kuna siku baada ya raundi ya kwanza walifungwa na Simba goli kama ngapi, 14 hivi kama sikosei. Raundi hiyo wamefungwa goli kama 7 hivi. Sasa inatoka taarifa, kiongozi alikuwa anaulizia matokeo vipi hapo leo, akaambiwa bwana mmepigwa 7. Kwanza akatabasamu sana. Bwana tumejitahidi. Shuka mpaka 7. Lakini kauli hiyo angeambiwa kwamba bwana Yanga leo na Simba Yanga akapigwa goli hata goli moja. Yaani usingesikia kwa tumejitahidi. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya kwanza semina na viongozi wa hawa wa hizi club, kupewa elimu, kuelewa umuhimu wa soka la wanawake, and then tutaanza kupiga hatua. Hatuwezi kutengeneza huku tukahangaika kumbe vilabu wenyewe vikawa vinaona hakuna haja ya kuwa na hizo timu.
Hakuna haya. Sawa, karibu sana Somoe Ng'itu, katibu mkuu wa chama cha soka cha wanawake Tanzania TWFA, utuhitimishie mjadala wetu wa leo. Tunaangazia mwamko mdogo wa udhamini kwenye soka la wanawake. Somoe, umekuwa mwandishi mwandamizi kwa muda mrefu sasa na ukiwa na vyeo hivyo, lakini kwa saizi ni katibu. Pengine kuna mafanikio ambayo watu wengi hawayafahamu kutokea kwenye soka la wanawake na tunapaswa kuyafahamu na kujivunia kwa sasa.
Pamoja na changamoto mbalimbali ambazo soka la wanawake inakumbana nazo sasa, lakini lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu na lazima Watanzania tujivunie namna soka la wanawake sasa katika kipindi cha miaka takriban kama 10, timu ya soka ya taifa ya wanawake Twiga Stars imekuwa ikipeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania kwa changamoto mbalimbali. Kirudi kwenye swala la udhamini, tunatakiwa turudi nyumbani. Huyo ambaye anaitwa mkurugenzi wa labda tuseme kampuni kubwa ya vinywaji ni Mtanzania, ni baba, ni mama, kaka. Kwa hiyo anapopelekewa masuala ya soka ya wanawake na anaiweka lile faili chini, lakini ikija swala la soka la wanaume ama swala la soka la ridhaa ama swala la msanii anataka udhamini ili brand yake ikue na brand ya kampuni ikue, anavipa vile kipaumbele. Kwa hiyo turudi nyumbani. Kama wewe leo umezaa watoto wa kike alafu anakuwa chini, ujue wewe ni mmojawapo wa kurudisha nyuma maendeleo ya soka ya wanawake. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke usawa, ule usawa ambao tulililia chini ndio usawa ule ambao tunahitaji katika kila idara. Mimi mpaka leo kwenye kichwa changu nakumbuka kauli ya aliyekuwa kocha mkuu wa Twiga Stars Boniface Mkwasa, alisema tukiwekeza japo robo ya kile tunawekeza kwa soka la wanaume tutawashangaza, na Tanzania Stars tunayoiona sasa kwa matawi tofauti. Kwa hiyo tujifikirie, tufikirie kauli wakufunzi hawa wanaposema.
Lakini Somoe, pamoja na hayo yote mafanikio ambayo umeyataja, nikitazama hapa Tanzania tunao watu maarufu wanawake ambao wamefanikiwa, ila siwaoni chochote wakikifanya kwenye soka la wanawake, tofauti na wale ambao tunaona wana mafanikio na wamekuwa wakishiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye soka la wanaume. TWFA mnafanya nini kwenye hili?
Naweza nikakwambia sana, na hata hao wanawake ambao Wanajitahidi. Nikirudi kwa mama yetu mlezi Mama Samia, yani anafanya vikao vingi, anafanya mbalimbali, ila tu kwamba sikusikia amesema amefanya hichi. Katika kikao chake, katika kila kazi yake, agusie timu ya taifa ya wanawake ama soka la wanawake. Lakini tunaambiwa kate tamaa, tuendelee kupambana, kidogo kitu kipatikana, tuonyeshe. Itafika siku watu wote watahamia kwenye soka la wanawake na wataiacha michezo mingine.
Haiwezekani leo hii nataja tu kwa mfano mmoja. Wolper ni mfanyabiashara wa vitenge na tunajua vitenge ni miongoni mwa mavazi ambayo pia yanatambulisha hapa Tanzania, japo hatusemi kama ni vazi rasmi la taifa. Leo hii timu aidha ni ya taifa au ni klabu inakwenda eneo moja nyingine, haiwezi yeye kama yeye anasema mimi nawavalisha hawa hivi vitenge kwa sababu mimi ni mdau, mimi ni mwanamke, mimi ni mpenzi. Pamoja na kwamba atawavalisha, lakini bado jina lake litatamkwa kwamba ni Wolper ndiye ambaye amewavalisha. Hiko ndicho ambacho mimi namaanisha.
Tutafika huko Fatma, mambo mazuri yapo, na huenda hili janga limetokea hapa, lakini tuwe na amani, tuwe na subira. Mapinduzi ya soka la wanawake yanakuja. Rais wetu Wallace Karia, kombe vyake vitatu vya kwanza, viwili soka la vijana, soka la wanawake. Sitaki kukuambia. Kwa hiyo kama tuko soka la wanawake liko katika vyake vitatu vya kwanza, amini tutafanya vizuri zaidi. Na kama ukiangalia shirikisho limekuwa likijitahidi kupeleka timu zake katika mashindano mbalimbali, hayo ya kirafiki au ya mashindano, kitu ambacho huko nyuma hatukuona. Pia mara kadhaa timu haikai kambini, tunasafiri kwa basi, lakini hayo mambo sasa hivi yamekuwa ni historia katika soka la wanawake. Lazima tuangalie hatua zinazopigwa, tuwapongeze viongozi wetu, tuendelee kuwatia moyo kwamba waendelee kufanya zaidi ili yale malengo yetu ya kushiriki mashindano ya dunia yaweze kutimia.
Kwenye hizo safari za kimataifa, mialiko hiyo, kuna chochote ambacho tunajifunza ambacho tunaamini kwanza kitasaidia kuboresha ligi ya wanawake hapa Tanzania, ili mchezaji atakiwa ametoka kwenye klabu asiwe na maisha tofauti na yale ambayo anakwenda kukutana nayo kwenye national teams?
Kwanza kabisa sisi tunajiona tuna matatizo, lakini sisi tunaonekana ni watu bora. Naweza nikakwambia tukiwa Tunisia, wanachokiona brandi za wachezaji, viwango vya wachezaji wetu, yaani walikuwa wanatuuliza hadi ngapi hawa watoto wana treni mara ngapi, wanacheza ligi ngapi? Kile tunachowapa na wale wanaoona vitu tofauti. Lakini maana yake ni nini? Vipaji, maanake tuendelee kuongeza juhudi hakika.
Sawa, tukushukuru sana kwa mchango wako na kushiriki nasi kwenye mjadala wetu leo.
Nashukuru sana na tusaidia kama Azam pale tunapowahitaji, kwa sababu tunapofanya vizuri tutaitangaza Tanzania na kwa hiyo msubiri mafanikio juu. Hapa tulipo nataka tupande wote ili kusema Stars, Azam Media huko nyuma, kila kitu kinaenda sawa sawa.
Asante. Ni Somoe Ng'itu huyo, katibu mkuu wa TWFA, chama cha soka cha wanawake Tanzania, kwa maoni hayo ambayo anahitimisha. Pamoja na yote haya, anatuaminisha kwamba tayari kuna mafanikio ambayo tunapaswa kujivunia nayo, na anaona mapinduzi makubwa ya soka la wanawake yanakaribia. Lakini pia tusikie kile ambacho wewe umetuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Nimekuambia Facebook @AzamTVTZ, lakini Instagram @AzamSports2. Hussein Sadiki kutoka Chole Mafia anasema wadhamini ni muhimu sana kwa soka la wanawake, maana sio tu sehemu ya burudani bali pia ni sehemu ya ajira, kwani soka la wanawake limekuwa la ushindani kwa sasa ulimwenguni na hata mashindano ni mengi, hivyo wanawake wenye vipaji ni wengi na ni vyema wakawezeshwa ipasavyo. Chaula VSC kutoka Second Generation Crew anasema Njombe huko Makete, tatizo thamani ya mpira wa miguu kwa wanawake ni ndogo, kwa hiyo wadhamini wanahofia kupoteza fedha zao.
Kulwa Deus wa Sirari anasema mi kwa upande wangu napenda wadhamini wapewe semina ya kujua kwa soka halina ubaguzi na siku zote maendeleo hayana jinsia. Ezekiel Chobanka, ni muda sahihi kupatikana wadhamini, kwani soka la wanawake linakuwa kwa kasi, endapo litapata udhamini litatuvusha. Lakini nini umetuandikia huko Instagram pia ni miongoni mwa maoni hayo. Ivanyikibiki anasema ndio ni kweli, ila sema sisi kwetu hapa Tanzania wengi sana huwa wanategeana nani aanze na nani afuate, ndio hicho kinachotukosi, ila akija mwekezaji mwingine ndo ataanza kujitokeza na wao. Ezekiel John anasema tena ni muhimu sana, na laiti wenye pesa zao wangejua kwa timu ya wanawake ndio inafika mbali, maana wameshinda makombe mengi tofauti na timu ya wanaume. Ezekiel huyo kutoka Tanga. Yawezekana kukosa mashindano ya kimataifa ngazi ya kimataifa kwa ngazi ya vilabu, yani pengine ni miongoni mwa mambo ambayo yanachelewesha pia hata haya masuala ya uwekezaji, Gift.
Hapana, sidhani.
Yani hata CECAFA sisi hatuwezi kuwa na klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kwa klabu.
Kwa sababu nadhani mashindano ya zono yaliyopo kama ya CECAFA, COSAFA yanatosha kwa kuanzia kwa timu za wanawake, kwa sababu
Ila hayo ni ya taifa, yani timu za taifa. Nazungumzia ngazi ya klabu.
kwa ngazi ya klabu, labda kwa ngazi ya klabu tufanye kwa zono, lakini sio kwa Afrika, kwa sababu kwanza ni nchi chache zenye ligi za wanawake.
Okay.
Lakini pili, changamoto za ligi za wanawake, changamoto za ndani. Tumezungumzia hapa ugumu tu wa hizi timu kusafiri kuja kucheza zenyewe kwa zenyewe kwa mfumo wa ligi ulivyokuwa mzito. Ni ngumu sana kuziambia hizi timu ziende sasa zikashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani tungeanza kuboresha ndani, tuende kwenye zono, alafu tunaweza kuja kuzungumza kushiriki kwa maana ya kwenye bara.
Haya, asanteni sana wadau wa soka la wanawake, Gift Macha pamoja na Ali Kamwe.
Na tunamwacha Edna na
Hatujasikia mchango wako wewe.
Mchango wangu mimi, mchango wangu wote walioongea ni miongoni mwa mawazo ambayo nilikuwa natamani kuwasilisha.
tunatamani Edna afundishe soka la wanaume.
La wanaume inawezekana pia. Jamani, asanteni. Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe na tuwatakie usiku mwema.